Kigogo 2014 ni mwanaharakati wa kujitegemea ambaye anatumia majukwaa ya mitandao ya kijamii kuikosoa serikali ya Tanzania. Alianza kuvuma mwaka 2015 tangu hayati John Pombe Magufuli alipoingia madarakani kupitia chama tawala cha CCM. Umaarufu wake ulizidi kuongezeka kutokana na kuwa na ujasiri wa kukosoa viongozi mbalimbali wa serikali. Kigogo 2014 alizua gumzo mwezi uliopita, yaani Julai 25, 2024 kwa kuchapisha chapisho lake kuhusiana na afya ya mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda. Alianza kwa kuchapisha chapisho lake ambalo nalinukuu kama alivyoandika Kigogo: hivi hii nchi kutangaza kiongozi kama anaumwa ni jambo baya? Kigogo alichapisha chapisho hilo kuwauliza wafuasi wake. Hakuishia hapo. Tarehe 26 Julai 2024 alichapisha tena kupitia majukwaa yake ya mitandao ya kijamii kwa chapisho hilo lililosomeka hivi: Breaking news, na nukuu, hali ya afya ya Makonda sio nzuri, nimepewa taarifa kuwa amepelekwa kwenye mashine ya kusaidia kupumua, yani ICU. Makonda anaendelea kupatiwa matibabu nchini Afrika ya Kusini baada ya kula chakula chenye sumu. Hiyo ni nukuu ya chapisho la Kigogo 2014. Hata hivyo hakuishia hapo, aliendelea kuchapisha machapisho mafupi mafupi kupitia mtandao wa X, yaani Twitter. Tarehe 31 Julai 2024 alichapisha chapisho lingine lililohusiana na afya ya Paul Makonda ambalo ninalinukuu chapisho hilo kama ifuatavyo: ninampigia simu Peter Msechu hataki kupokea simu. Hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification. Natamani utoe maoni yako hapo chini, unachukuliaje kuhusiana na hizi posti za mfululizo kutoka kwa mwanaharakati wa kujitegemea yani Kigogo 2014 kupitia mitandao yake ya kijamii. Usisahau kusubscribe na kutana notification.